Kulenga shabaha kwa target ambayo ina move, ambapo kulenga shabaha, kujifunza kulenga shabaha ni moja katika mahimizo ya Kiislamu. Lakini anakwenda tu kutaka kuua tu, anataka aone, anaona raha mnyama anavyokufa na nini, anampiga mathalan bunduki mnyama anakufa, anafurahia yeye. Jambo hili haliruhusiwi katika Uislamu. Kama ni mnyama wa kula sawa sawa, kama ni mnyama ambaye unamtumia kwa ajili ya mafunzo, ni target yenye kumove, unataka kujifunza, ile ni swala jingine. Lakini mnyama kama mnyama tu hakukeri, hakuudhi, hakuletei maradhi kama vile mbu na mfano wake. Uislamu vile vile unatupa mafunzo katika kuheshimu hao wanyama. Hii ndiyo hali halisi ya Uislamu. Lakini vile vile si tu kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyokuwa binadamu. Na kama hii ndiyo hadhi na nafasi aliyopewa kiumbe wa Mwenyezi Mungu, mnyama kwa mfano, seuze binadamu mwenzako. Binadamu mwenzako anaweza akawa ni Muislamu mwenzako au si Muislamu mwenzako. Saidna Ali katika hadithi yake anasema, annasu sunfani, watu wako katika makundi mawili, imma akhun laka fi ddini, imma ni ndugu yako katika dini, maanake ni Muislamu mwenzako, kwa hivyo mna undugu wa kiimani. Wa imma nadhirun laka fil khalqi, na imma akawa si mwenzako katika imani, si Muislamu mwenzako, lakini ni mfano wako katika maumbile, maanake ni binadamu mwenzako. Kwa hivyo itabidi umjali kwa misingi hiyo, si mnyama. Na hata akiwa mnyama, mnyama vile vile ana nafasi ya kuheshimiwa katika Uislamu, kufanyiwa muamala mzuri. Kwa hivyo utajifunza kutokana na hayo kwamba katika Uislamu mtu kutokuwa Muislamu haina maana kwamba ni adui ya Waislamu, bali adui wa Waislamu ni yule mtu ambaye ameanzisha vita kwa ajili ya Uislamu, dhidi ya Waislamu, na anapambana na Uislamu na Waislamu kwa njia yoyote ile, ili mradi anajitahidi kuhakikisha kwamba anapambana na Uislamu, anazuia maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Na ndio maana Qur'ani inasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukatazeni nyie kuwafanyia ihsani na wema wale ambao si Waislamu, ambao hawakuwatoini katika miji yenu wala hawakuwapigeni vita katika dini. Mungu hawakatazeni kuwafanyia uadilifu watu hawa na kuwafanyia ihsani watu hawa. Ina maana ni mahimizo ya Uislamu kwamba kama mtu si adui wa Uislamu, hajakutoa katika mji wako kwa ajili ya dini, hajakudhulumu kwa ajili ya dini kwa namna yoyote ile, na si Muislamu, Uislamu bado unahimiza afanyiwe wema, afanyiwe ihsani. Na ndiyo maana sisi sote tunafahamu kisa cha Mtume na yule Yahudi aliyokuwa jirani yake, aliyemuudhi maudhi yote, aliyomfanyia Bwana Mtume kero zote, lakini siku alipougua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi alimtembelea, akamjulia hali, hakujali ile kero yote alomfanyia, yale yote maudhi aliyofanya dhidi ya Mtume, bali alitizama kwamba ni binadamu ana heshima. Mtume sallallahu alaihi wa ali akamtembelea nyumbani kwake, akamjulia hali, na kwa tabia hiyo njema na mahusiano hayo mazuri ya Mtume kwa binadamu wenzake wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu wengi walikuwa wanaingia katika Uislamu, walikuwa wanasilimu kama ambavyo Yahudi yule alisilimu akaingia katika Uislamu. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa amekaa na masahaba, pakapita jeneza la Yahudi likipelekwa makaburini. Lilipofika karibu na Bwana Mtume akiwa na masahaba zake, Mtume alisimama kwa heshima mpaka kaburi lile likapita, jeneza lile likapita.